Rafiki yangu Kijumo, da zamani sana ujue.
Sana.
Uko poa lakini?
Mimi niko poa kama wewe.
Du, e bwana eh. Yaani nimekuja hapa Dar es Salaam na kutafuta kweli rafiki yangu. Una ananipigia simu kwa nguvu hivi? Halo? We kichocho, mbona unipigia simu kwa nguvu hivyo? Nipigie tu taratibu, kwani ukinipigia taratibu mimi sisikii hiyo simu? Sasa ndio upige kwa nguvu hivyo mpaka unanishtua bwana. Ah. Ndiyo nilikudipu asubuhi, nilikudipu. Ah. Ah, poa bwana, nipigiege simu taratibu taratibu bwana, mlio mdogo. Sasa unanipigia simu limlio lote hilo. Haya. Ah, niambie ndugu yangu Kijumo, anapiga simu kwa nguvu, hajui kama si hapa tuna mazungumzo.
Unajua? Ngoja, unajua wewe ndio una matatizo. Sio huyu. Wewe ndio umeseti simu vibaya. Yaani wewe umeseti mlio mkubwa. Eh?
Ah, tatizo linatokea kwangu mimi.
Tatizo liko kwako na ndio maana umegeuza kofia. Yaani wewe akili umegeuza nyuma mbele. Iko hivi.
Eh.
Huku ndio uliko seti. Mlio huko huku. Umeona?
Ah, yeye kapiga taratibu kule huko.
Kapiga taratibu, kapiga kwenye simu kupitia utaratibu.
Ah, mbona imekuja sauti kubwa sana kama ananishtua?
Ni wewe hapa kuna sehemu inabidi useti mlio huku ndugu yangu. Wewe mwanangu ulisoma sekondari ipi? Eh? Unaona? Unakuja hapa. Umeona? Ukitoka hapa una seti hapa. Ngoja nikuonyeshe sasa. Ukishafika hapa unasema unashuka hapa. Unaona hapa ringtone. Umeona hapa?
Huo umeona mlio mkubwa huo?
Mkubwa huu. Sio yeye sasa, hapa ni wewe. Kwa hiyo unashusha mpaka hapa.
Ah, nisikia anapiga tena huyu.
Unaona? Hapa usikiki, hapa kidogo kwa mbali.
Huo ndo mlio sasa. Hapo ndo mtu anapiga simu kiustaarabu. Sasa anapiga simu kwa nguvu.
Sasa hapa wewe akili zako wewe mwenyewe ndio umeseti ovyo. Wewe ni ndugu yangu, yani wewe hujabadilika muda.
Hebu jaribu kunipigia, hebu jaribu kunipigia.
Tabia zako ni hizo hizo tu.
Hebu nipigie. Mtu anapiga simu kwa nguvu hadi nashtuka.
Si hapa, ngoja nikupigie. Ngoja uone. Sasa hivyo.
Hapa safi.
Eh?
Hapa safi. Hebu tuongee kidogo.
Tuongee.
Tuongee kidogo nikusikie bwana.
Aya, ngoja. Halo?
Halo.
Eh.
Mambo.
Unanisikia ndugu yangu?
Nakusikia.